Tumewaiteni ili kuwapa taarifa yetu, na kwa bahati nzuri taarifa yetu tumeiandika kwa maana ya mkuu wa TAKUKURU mkoa ambaye anaitoa kwenu ana dharura. Kwa hiyo naomba mnikubalie niisome kama ilivyo, na kama kutakuwa na swali basi mtatuuliza. Nasema hivi kwa sababu imeandikwa na mkuu wa TAKUKURU mkoa, kwa hiyo angefurahi ifike kama ilivyo. Mimi nayeongea naitwa Eugenius Bernard Hazina Mwisho, ni naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni. Nina mwenzangu hapa anaitwa Eli Makara, afisa uchunguzi, lakini ni mchaji wa dawati la elimu kwa umma. Taarifa kwa umma. TAKUKURU mkoa wa Kinondoni inamshikilia afisa usafi na mazingira wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni anayetambulika kwa jina la Alban Gerard Mugyabuso kwa tuhuma za kuomba na kupokea rushwa. Mnamo tarehe 3 mwezi Machi 2018, TAKUKURU mkoa wa Kinondoni iliandaa mtego wa rushwa na kumtia nguvuni ndugu Alban Gerard Mugyabuso ambaye ni afisa usafi wa mazingira wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Afisa huyu aliomba rushwa ya shilingi milioni 1.5 na kupokea kiasi cha shilingi milioni 1 ili aweze kuachia gari alilokuwa amelishikilia na kulipaki kwenye yadi ya manispaa ya Mwananyamala kwa madai kuwa dereva wa gari hilo alikamatwa kwa kuchota mchanga kutoka mtoni katika mto wa Nyakasangwe uliopo kata ya Wazo. Kwa mjibu wa malalamiko yetu yaliyotufikia ni kwamba kosa hilo aliambiwa linatozwa faini ya milioni 3, lakini aliomba apewe rushwa ya milioni 1.5 ili aweze kumfutia kosa hilo. Kutokana na makosa ya kuomba na kupokea rushwa, mtuhumiwa anatarajiwa kufikishwa mahakamani wakati wowote kuanzia sasa kwa kosa linaloainishwa na kifungu namba 15 kifungu kidogo namba 1A cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Naomba basi nitumie nafasi hii kuwatahadharisha watumishi wa umma na wananchi wote kwa ujumla kutojihusisha na vitendo vya rushwa, kwani ikithibitika wanajihusisha na vitendo hivyo, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Aidha, natoa wito kwa watumishi wote wa umma na wadau mbalimbali na wananchi wote kuwa rushwa haikubaliki. Vitendo vyovyote vya rushwa au viashiriwa vyake vinapojitokeza katika ofisi zao au mahali popote wanapotekeleza majukumu yao, ni vema kutoa taarifa TAKUKURU au kwa kupiga simu 113 au kwa kufika wenyewe kutoa taarifa hizo ili vitendo hivyo viweze kufanyiwa kazi. Watumishi wote wa umma na waasa tuzingatie sheria, kanuni na taratibu zinazotuongoza katika utekelezaji wa kazi zetu. Tutoe huduma bora kwa wananchi kwa usawa na kwa kuzingatia miongozo iliyopo kisheria.